Morning. Wajaluo wenzangu, nataka tuongee na nataka tuambiane ukweli. Sijui ni tuambiane ama tuambizane ukweli. Nani alisema kama mtu hasupport broad hii whatever blood based government then ana support Gachagua? Na nani alisema kama mtu hasupport hii muungano wa Kenya Kwanza na ODM then ana support the tribal Gachagua? Nani alisema? Mmeuziwa propaganda na wanasiasa wa kutoka Luo Nyanza, wa kutoka kwetu, ati wale watu ambao wanapinga broad based wote wanaunga mkono nanio Gachagua. That is the tribal card they are trying to play on you. That is the tribal card they are pulling. Na nyinyi mnawaangalia na mnawaamini. Wametumia hiyo card for the longest time and they have kept you and I poor. They have kept you and I struggling. Na bado mnaamini. Wanawaambia ati watu wenye hawa support the blood based government ati wana support Gachagua. Who even cares about Gachagua? Who even cares about an impeached deputy president? I think some of these things tunafaa tufikirie sana. Wengine wenu mnakuja hapa mnatukana na mnalala njaa. And you think we are fighting for nothing. Na tunapigania hata wewe uweze kupata one meal in a day or even two meals in a day. Unalala njaa na uko hapo umekaa una type kwa comment section ati nyinyi mnalipwa na Gachagua. Eh? Unachezewa na mwanasiasa na unaamini. Hmm? Anakuletea anakuchezea vitimbi na wewe unaamini because you are worshiping them. You trust them so much even when they are saying lies. You think they mean well for you and they are telling you the truth. They don't. They don't mean well for you. They are not telling you the truth. Wanataka ubaki hapo chini uteseke zaidi. Ndio wakisema chochote wewe unaamini. Ndio wakikuita ukuje kwa ninio kwa campaign zao unatokea. Unapata asubuhi saa 2 asubuhi mwanasiasa amesimamisha magari hapo 10, alafu wewe na wewe ni kama huna kazi, umeenda unasimama hapo. Na ni kweli labda huna kazi, na hizo ndo vitu tunajaribu kupigania ili hata na wewe upate kazi, alafu uko hapa ati ng'oo Gachagua sijui what. Tufunguke akili bwana, tufunguke macho na masikio, na tujue kwamba wakati imefika hii ukabila mbaya tuitupilie mbali, tuache kufikiria vitu kikabila na tufikirie vitu ambavyo vinatusaidia. Tukiwa na president, hata kama anatoka wapi, hata kama anatoka kwa minority communities, it doesn't matter. Kama ni mtu ana deliver, we support him or her. Hata kama anatoka kwa James ama sijui which community, the smallest community I can think about in Kenya. If they are performing, we need to support them. If they're performing, those are people we need to elect into these positions. Hii story mnaambiwa ati mtu wa kwenu ama mtu wenu ndio lazima akuwe president ni uongo. Yeah? Na hata wakati mwingine huyo mtu wenu unafikiria sasa ndio favorite anaweza kuwa president, alafu kama MCA wako hayuko mzuri, afanyi kazi vizuri, kama MP afanyi kazi vizuri, kama governor afanyi kazi vizuri, wewe unafikiria president atakuja hapo kwa village akutengenezee barabara ya village? Tufunguke macho bana.